Hapa leo, nataka kuhakikishia hapa leo, gavana hakuna mahali anafanya nini? Tunaelewana? Mimi nataka kuongea mambo machache. Mimi nimesikia watu kadhaa wakitoa press conferences wakiongea vile Isiolo hakuna kazi inafanyika. Si ni kweli? Si tuseme ile kitu tumefanya kwanza, alafu kila mtu atuambie kama hiyo kitu inaendelea kwa wodi yake ama hakuna, ndio tujue kama hao watu wanaongea ukweli ama ni fitina yao ya ukabila ya kawaida. Mimi nikichaguliwa kama gavana wenyu wa Isiolo, nilipata Isiolo iko na shida mingi ya mambo ya afya ya wananchi wetu, si ni ukweli? Ukiangalia Isiolo Referral Hospital saa hizi tumeandika madaktari 10 wengine wapya, tumeandika nurses 60, tumeandika clinical officer 20 kwa sababu ya kuweza kuboresha afya ya wananchi wetu. Tumemaliza accident and emergency ambaye iko na ICU bed capacity 14. Hii region ya Northern Kenya hakuna mahali iko na kitu kama hiyo. Tumeelewana? Hakuna mahali hii Northern Kenya iko na 14 bed capacity ya nini? Ya HDU and ICU. There is none. Isiolo ndio ya nini? Ya kwanza. Tunaelewana? Vile tunaongea tuko kurenovate hospitali mzee, tunaweka vitanda mpya, kila kitu kwa kubadilisha, ndio ili watu wa Isiolo waweze kupata huduma mzuri. Si ukienda hiyo hospitali kama uko na macho unaona, lakini kama huna macho mimi nitakusaidia aje? Sasa hivi vile tunaongea, Garbatula Health Hospital inafanyia watu operation. Tulio operationalize theater ya nini ya Garbatula, na MCA ya Garbatula kwa hapa anaweza confirm hiyo. Tumeongeza dispensary zaidi ya 8 kwa miaka ngapi? 2. Tunaelewana? Hakuna dispensary ndani ya Isiolo County mpaka huko mwisho kabisa, hata kijiji kidogo haina daktari. Hiyo ni kazi ama si kazi? Ni kazi ama si kazi? Hiyo ni sekta ya afya. Tukuje kwa sekta ya maji, na nataka kupatiana example ya Cherab Ward. Nikiingia Cherab Ward ilikuwa na shida mingi sana ya maji, ilikuwa na shida mingi sana nini? Cherab Ward vile tunaongea, out of 5 locations, location 4 tayari iko na maji na watu wanakunywa maji. Wale walikuwa wanatoa press conference waende huko Cherab watuambie kama hiyo si, kama ni maji ama si maji. Nyinyi mlisikia watu wa Cherab wakati ya Madaraka Day, na sisi hatukuwako huko, wakisema sasa wanakunywa maji safi. Ama hamkusikia wakisema Madaraka Day? Hiyo ni kazi ama si kazi? Mimi nimechimba borehole 68 kwa miaka ngapi? Borehole 68 kutoka Kenya ipate uhuru, Isiolo County haijawahi chimbwa. Alafu mtu ako na audacity ya kusema Guyo hajafanya nini kazi. Tunaelewana? Ukienda Garbatula tumechimba borehole, Malkadaha tumechimba borehole, Gafasa tumechimba borehole, Kombola tumechimba borehole, Kina tumechimba borehole, Iresabolo tumechimba borehole. Sasa hivi vile tunaongea borehole ya Modogashe kwa kuendelea na maji imetoka. Hiyo ni kazi ama si kazi? Wewe miaka 60 kutoka Kenya ipate uhuru, Isiolo haijaiona maji sabuni hiyo. Alafu mtu ako na sura ya kuongea nini? Uongo. Tunaelewa jameni? Hapa Bura tukienda tumechimba borehole 3. Akadeli watu kwa miaka 60 hawajawahi kunywa maji safi. Vile tunaongea saa hii Akadeli pale wanakunywa maji nini safi. Jameni, hiyo ni kazi ama si kazi? Si ni kweli? Mimi ukiangalia miaka 2 nilikuwa na concentrate na outside Isiolo town, kwa sababu nikiingia hizo outskirts ilikuwa na shida mingi sana. Mimi sikuangalia naye nipigia kura na naye hajanipigia kura, kwa sababu hii jukumu nimepatiwa na Mwenyezi Mungu nihakikishe nahudumia kila mtu. Wala nilisikia wakiongea bado wako na ile ugonjwa wa 2022. Sina shida na hiyo, sina shida na hiyo, lakini siasa haijafika, si ni kweli? Na wenye watasema Guyo amefanya kazi ama hajafanya kazi ni wananchi. Wakiona sijafanya kazi watanipeleka nyumbani.
Wakiona nimefanya kazi watanirudisha. Wewe, hii press conference mingi ni ya kazi gani? Tunaelewa jameni? Tukikuja mambo ya health, mambo ya education, sisi tumeweza kujenga kila ward ECD classroom ngapi? Mbili, na waheshimiwa kama wanaweza confirm, na tukahakikisha ECD watoto wanapikiwa uji ndio ili wasiweze kusoma kama wako na njaa. Tunaelewana? Na hao watoto wetu wale tumewapatia ile mtandao wanasoma, inaitwa digital what? Kazi ama si kazi? Ilikuwa mbeleni ama haikuwako? So wewe ukisema sijafanya kazi, jamani, hauogopi Mwenyezi Mungu? Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Sisi tumeandika walimu kama 70 ya ECD na bado tunaendelea kuandika wengine. Oldonyiro tumeandika walimu 38.
Karibu 100.
Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Ni kazi ama si kazi? Ni kazi ama kazi? Nilipoingia, security ya Isiolo County ilikuwa mbaya sana, si ni kweli? Hapa mlango ilikuwa mbaya sana. Nikaenda kukaa na waziri ya usalama ambaye sasa ni naibu wa rais, tukalete unit mzima ya RDU pale ili kuhakikisha watu ya Isiolo wanapata nini? Usalama. Vile tunaongea hii saa hizi huko ya Micha town ambaye ilikuwa imefanya nini huko Saida Jerab town kama tatu watu walikuwa wametoroka, saa hizi wanafanya nini? Wanaishi hapo. Vile tunaongea nini sasa, watu wa Chari wanalisha ng'ombe yao katika sehemu ya Chari. Jamani, hiyo ni kazi ya mashikaji. Na zamani walikuwa wanaogopa kufanya nini? Kulisha mifugo pale, na wenye wananipiga, wenye wanafaidika ni watu yao. Tumeelewana? Barabara tumechimba Isiolo County barabara mara mingi, na for the first time Budapest lami iko kuendelea kutoka Kenya ipate nini? Uhuru. Kutoka Kenya ipate uhuru, watu ya Budapest wanaanza kuona barabara ya lami, na hiyo barabara ya lami, hiyo barabara ya lami ya kilomita 2 inafanywa na serikali ya kaunti ya Isiolo, haifanywi na KURA, haifanywi na KeRRA, haifanywi na serikali kuu. Sisi kama county government of Isiolo ndio tunatengeneza hiyo lami kilomita 2. Hiyo ni kazi ama si kazi? Tumeelewana? Ni kazi ama si kazi? Olabule pia imeanza barabara, si ndio? Ni kazi ama si kazi? Olooloo pia tutaweka lami ndio tuhakikishe watu wanaweza kupata huduma safi kabisa. Tumeelewana? Nilipoingia basari ya kaunti ilikuwa shilingi milioni 35. Nikapitisha basari kutoka 35 million to 70 million, na kila ward ilikuwa inapata pesa yake, na ile ya office ya governor nilihakikisha kila community inapata share yake, uwe Mborana, uwe Mturkana, uwe Msamburu, uwe Sakuye, uwe Gabra, uwe Msomali, kila community ambayo iko ndani ya Isiolo ilipata share yake. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Ndio watoto wetu wasikose nini? Masomo. Ukiangalia vocational training hapa ya Isiolo,
Hata haikuwa na walimu, haikuwa.
tumeelewana? Saa hizi iko na wanafunzi zaidi ya 500 na tumeweka walimu ya kufanya ya kutosha. Jamani, kwa miaka 2, kwa miaka ngapi? Hiyo ni kazi aina gani? Hiyo ni kazi ngapi? Nyinyi nilipoingia nikaona hatuwezi patia vijana wote nini kazi, nikanunua pikipiki 100 tukapatia vijana, nikanunua magari 5 nikapatia vijana, nikanunua tuktuk nikapatia vijana, nikanunua mashini ya saluni tupatie kina mama, ndio ili vijana wetu na kina mama wetu waweze kujitafutia chakula ya kila siku. Jameni, Jamani, hiyo ni kazi ama si kazi? Na pia tukapatiana mashini ya car wash na tanki ya maji. Tumeelewana? Iko mtu anasema wale watu wako kwa hii compound ni goons. Hawa mama wanakaa goons kuongea ukweli. Hapa iko watu wametoka Nairobi kama goons. Hapa iko mtu wa Nairobi kama goons. Hawa mama ni goons. Hivi vijana wa Isiolo ni goons. Hiyo lugha kama hiyo watu lazima waache. Tunaelewana jameni? Mimi nilipoingia tuko na Isiolo International Abattoir hapa. Hii abattoir ilianzishwa na Daktari Mohamed Abdi Kuti akiwa Minister for Livestock, akiwa maliza. Nilikuwa nasema hii ndio wale ambaye hawana macho niwasaidie kuona, wale ambaye hawana masikio tuwasaidie kufanya nini? Kusikia. Tumeelewana? Market inaenda kumalizika. Iko hii headquarter imesimama. Hii headquarter imesimama kwa sababu serikali kuu haijatoa pesa yake. Sisi kama county government tulimaliza pesa yetu ambayo inatakana kwa hiyo abattoir. So kama imesimama, hiyo si makosa ya Guyo, hiyo ni makosa ya serikali kuu, haijatoa pati yake ya nini, ya share. Mahali ambaye mimi nimesema sitaki kuingia ndani ni stadium, kwa sababu ilikuwa na investigation ya EACC. Tumeelewana? Kama ningeweka pesa hapo ndani, watu wangesema Guyo ameiba pesa. Vile sasa hivi wanaongea uongo mingi. Mimi najua watu walikuwa wamezoea kula pesa Isiolo County, sasa pesa Ikulu inafanya kazi. Tunaelewana? Wale wanapiga nduru sana ni wale mbwenyenye ambaye wamezoea kukula mali ya Isiolo County. Ile pesa tuko nayo ni ya kuhudumia wananchi. Tumeelewana jameni? Mimi najua MCAs wamechaguliwa kama mimi. Si ni kweli? Under Article 1 of the Constitution wanakuja kurepresent wananchi. Nyinyi mmewapatia hiyo trust. Hao waheshimiwa sio watu wabaya, tumeelewana? Ni watu wazuri sana, lakini walikuwa wamechanganywa kidogo, wakawekwa fitina kidogo, wakafanya ile mambo wamefanya. Lakini mimi nitawatafuta tukae nao chini, kwa sababu hatutaki maendeleo ya Isiolo County isimame. Tumeelewana jameni? Iko watu wanasema, oh, Rais Ruto ako ndani ya hii kitu. Mimi nataka kuambia leo, mimi in one week time nimeongea na Rais Ruto mara ngapi? Mbili. Mara ngapi? Leo ndio mwisho nimeongea naye saa 4 ya usiku nikiwa kwa nyumba yangu hapa Isiolo. Watu waache kutumia jina ya Rais Ruto. Ruto hajaongea na nyinyi, hiyo ukora mko nao mwachana naye. Tumeelewana? Hii kaunti ni ya Rais Ruto na hawezi kubali ikuwe destabilized na mtu yoyote. Tumeelewana jameni? Nimesikia wengine wakisema hatutaheshimu court order. Kama hautaheshimu court order, tutakulazimisha uheshimu nini? Court order. Tumeelewana? Tumeelewana? Kama hutaki kuheshimu court order, sisi kwa sababu katiba inaruhusu wananchi wa enforce sheria, tutakuhakikishia umeheshimu court order. Tunaelewana kweli? Mimi huyu spika ni rafiki yangu sana. Mimi nilikuwa nambeba kama ndugu yangu. Umeelewana? Tumetoka naye mbali sana. Mimi sijui ni kisirani gani imemuingia, lakini mimi namwombea Mungu aone light. Aone nini? Aone light, aone hii wananchi wanahitaji huduma, awache hiyo mambo wanafanya, akuje tukae kwa meza tuhakikishe watu wa Isiolo wanapata huduma. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja. Rais Ruto ameniuliza niulize watu wa Isiolo kama mtakuwa naye miaka 2027, na nataka tuoneshe kwa mkono Ruto ni 10 bila nini? Wapi mkono ya Ruto? Sijaona mzuri mkono ya Ruto. Watu wa Isiolo, asanteni sana, Mungu awabariki. Noma.